Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Mizani hii leo. Kidogo tuna muda mchache sana kuzungumzia makala yetu ya Mizani katika studio yetu leo mpenzi mtazamaji, ikiwa basi ni siku ya kuadhimisha siku ya walimu Kenya, ikiwa imejiunga na baadhi ya mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya walimu leo Oktoba 5 mwaka 2023 Septemba, kwa basi ndio mwezi. Studioni kidogo naweza kupata fursa na kupata fursa ya kuweza basi kumsikiza mmoja wa walimu leo kidogo kidogo tuko basi tunafanya kuwaenzi na kuadhimisha walimu. Karibu sana mwalimu.
Asante. Asante.
Habari ya utokako ya wanafunzi?
Ni nzuri.
Naam. Mwambie mtazamaji waitwa nani?
Naitwa Mwalimu Naomi.
Naam. Naomi ana jina moja.
Hana jina moja.
Aha.
Naitwa Naomi Kerubo Thomas.
Naam. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Safari ya walimu na leo maadhimisho ya walimu ina umuhimu gani katika maisha yako kama mwalimu?
Kama mwalimu ina umuhimu sana kwangu. Umuhimu wa kwanza, najivunia kuwa mwalimu kwa sababu mwalimu ndiye anayetengeneza kila mtu huku duniani. Kwa mfano kama wewe sasa umepitia mikononi mwa mwalimu, nami nilipitia mikononi mwa mwalimu, ndiposa nikawa na hiyo hamu ya kuwa mwalimu.
Na turudi nyuma kidogo, mwalimu ni nani? Ama mwalimu ni mtu aina gani?
Mwalimu ni mtu ambaye kidogo hutengeneza watu vizuri, wanakuwa na tabia nzuri, wanakuwa ni watu ambao wanajitegemea maishani baadaye wanapokuwa watu wakubwa.
Mwalimu Naomi ni mwalimu ambaye hufunza masomo yapi shuleni?
Ni mwalimu ambaye hufunza somo la Kiswahili, somo la sayansi, somo la dini na somo la kilimo.
Na ni kwa muda gani sasa na safari hiyo imekuwaje?
Nimefunza kwa miaka 5 sasa, na hiyo safari haijakuwa rahisi. Lazima ung'ang'ane hapa na pale, uhakikishe ya kwamba watoto wale ambao unafunza wanaelewa kile ambacho unawafunza na unawakuza kivipi ili watakapokuwa wakubwa na wao watamani kuwa walimu.
Naam. Umesema hivyo nakumbuka kwamba wakati mwingine ama wakati tulitoka shule, saa hizi tukirejea katika shule hizo unapata kuna mwalimu fulani ama walimu wengine bado wapo katika shule hiyo hiyo. Mfano kama rais saizi akirudi katika shule yake ambayo alikuwa, wengi labda wamestaafu, lakini mara kwa mara unapata kwamba mwalimu wafunza mwanafunzi baadaye anaenda na kuwa mtu mkubwa pale pale. Kuna changamoto gani ama wajihisi vipi kama mwalimu katika swala hilo?
Sijihisi vibaya. Kwa sababu gani? Huyu mtoto nilimsaidia. Kama singemsaidia hangekuwa mahala pale. Kuna wale wengine huwa wanakukumbuka. Mnapokutana na wao anasema huyu alikuwa mwalimu wangu. Sijuti hata kidogo. Ninapomuona huwa ninafurahia.
Hauhisi kama ambaye labda ameendelea sana kuniliko?
Hapana.
Kweli?
Yeah.
Haya basi, Mwalimu Naomi, kidogo tuzungumzie kuhusu ualimu shuleni na tabia za wanafunzi.
Naam.
Walimu tunawatambua kama mashujaa ambao hawatambuliki. Maana mimi nampeleka mtoto shuleni akiwa na nidhamu ambayo haieleweki, ambaye hana nidhamu, kisha narudi nyumbani kutoka mikono ya mwalimu akiwa basi ni mwanafunzi mwenye nidhamu ya hali ya juu.
Naam.
Katika harakati zako za mafunzo kila siku, unapatana na wanafunzi kama hao, unawashughulikia vipi ama wewe yasababisha vipi kazi yako kuwa ngumu ama rahisi?
Sasa wakati mwingine huwa ngumu kwa sababu kuna wale ambao unajaribu kuwarekebisha, wale ambao wamekuja wakiwa na hulka ambayo si nzuri. Unajaribu kuwarekebisha, wengine wanakataa kubadilika. Lakini hautakufa moyo, utazidi kuongelesha yule mtoto. Baadaye atakuja kubadilika, na kuna wale hawatabadilika kabisa. Wale ambao hubadilika hukuja kusema baadaye ya kwamba mwalimu ulinisaidia. Kuna wale hukushukuru kabla hawajatoka darasa la 8. Naam.
Na wale ambao wanakosa kubadilika, labda unajihisi vipi kama mwalimu, umefanya kazi yako ama umeshindwa?
Nimefanya kazi yangu kwa sababu nilijaribu niwezavyo, lakini sikupata matokeo yale ambayo nilikuwa nataka. Natarajia kutoka kwa huyu mtoto. Wakati mwingine unaweza ambia mzazi wake na yeye aendelee kuongea na mtoto wake. Sababu wakati mwingine unapata ako shuleni, akitoka shuleni akikutana na mzazi wake na mzazi wake akimuelekeza, unapata huyu mtoto anaweza badilika. Naam.
Na ukichukua labda kiboko muadhibu mwanafunzi huyo, mzazi wake wachukuliaje?
Wazazi wa siku hizi, watoto wa siku hizi wanajua ya kwamba hawafai kuchapwa. Kuna wale wengine wataweza kushtaki.
Naam.
Wanakushtaki wapi?
Unajua kwenda kwa ofisi kuu, naenda kusema mwalimu alinichapa. Ama mwingine anajifanya tu mwalimu aliniumiza. Na inakufuata.
Kweli? Inakuwa shida kwako kama mwalimu.
Inakuwa shida kabisa.
Kwa hivyo walimu si kazi rahisi.
Si kazi rahisi. Lazima uwe umeitwa. Huwezi amka.
Una mwito.
Huwezi amka asubuhi moja useme natamani kuwa mwalimu.
Naam.
Lazima uwe umeitwa. Uko na mwito. Naam.
Mwalimu, unakubaliana na mimi kwamba mwalimu si mwalimu tu ambaye yuko darasani, mpaka pia mzazi pale nyumbani ni mwalimu?
Pia mzazi pale nyumbani yenyewe ni mwalimu, kwa sababu huyu mtoto anapoenda kule nyumbani lazima akutane na mzazi wake. Na mzazi wake lazima na yeye amuelekeze. Naam.
Baadhi ya changamoto ambazo wewe kama mwalimu na walimu wengine wanapitia, hasa unasema kwamba changamoto hii ni kubwa zaidi ambayo inasababisha kwamba mpaka kazi yangu siifanye vizuri, ni ipi?
Kwanza wakati ambapo umeelekeza huyu mwanafunzi, wakati mwingine unamwambia enda ukapekue pekue vitabu vyako, tuelekea kufanya mtihani. Unapata wengine hawawezi fanya hivyo. Wanapofanya mtihani unapata kuna wale wengine wamepata alama ya chini. Lazima ujilaumu, sikufanya, ni kazi yangu sikufanya vizuri ama ni nini?
Naam.
Na wakati mwingine unapata ya kwamba kuna yule ambaye unapata anachapa wengine kila wakati, kila wakati, kila wakati. Unapojaribu kumrekebisha harekebiki, nayo lazima uwe umejilaumu, huyu mtoto mbona namuongelesha na hawezi badilika. Kwa hivyo inakuumiza na wewe, hata inakufanya ukiingia pale darasani ukimuona yule mwanafunzi unapata ugumu fulani, huyu mwanafunzi. Na ukiwa nikwambia kwamba walimu lazima uwe na mwito. Kwa hivyo unapoona yule mwanafunzi na unaona habadiliki kabisa na anafanya makosa kila wakati kila wakati, kama ni mzazi umemuita kila wakati unamuita, mnaongea, unapata ugumu kabisa.
Naam.
Naam.
Umesema umekuwa mwalimu kwa miaka 5, sio?
Mitano.
Nafikiri basi umeweza kufunza huu mtaala wa CBC na mtaala wa 8-4-4, sio? Utofauti ni nini hasa kama mwalimu ukisema kwamba mtaala ule na mtaala wa sasa?
Mtaala wa kitambo, huu mtaala ulikuwa ni wa mwalimu, ni wewe unang'ang'ana na ni lazima uone matokeo ya mwanafunzi unapofunza pale darasani. Lakini huu mtaala mpya ni wewe na mwanafunzi, kazi nyingi ni ya mwanafunzi. Lazima uone unapofanya kitu na mwanafunzi unapomwelekeza na yeye amekifanya vile vile. Kwa hivyo kazi nyingi ni ya mwanafunzi, si ya mwalimu sasa. Naam.
Kwa hivyo ni mwanafunzi ama ni mzazi? Maana mwanafunzi yule apeleka kazi nyumbani ambako anapatana na mzazi.
Upatana na mzazi, kuna mahali ambapo mzazi anahitajika amsaidie, na kuna mahali kwingine ambako huyu mwanafunzi anastahili afanye peke yake.
Kwa wale wanafunzi ambao wana wazazi ambao hawajaenda skuli, hawana elimu ile, kama mwalimu washughulikia vipi swala kama hilo?
Kuna yule mwanafunzi anapofika nyumbani umempea kazi ya ziada, unapata ulikuwa umemwelekeza asaidiwe na mzazi wake, mzazi hawezi. Huyu mtoto kesho yake anaporudi shuleni anakuambia mwalimu, mama yangu ama baba yangu hakuelewa hili swali. Kwa hivyo lazima ukae na huyu mwanafunzi umuelekeze, umwambie unastahili kufanya hivi na hivi ili hiyo kazi iweze kuwa nzuri. Naam.
Sawa basi Mwalimu Naomi, wito wako kwa mwanafunzi pale nyumbani, kwa mzazi na mlezi wa mwanafunzi wako ni upi?
Ningewaambia kwamba wazazi kwanza, wazazi tujaribu kulea watoto wetu vizuri. Kuna wale wazazi wengine kutelekeza watoto, unapata hawezi muelekeza, na kuna wale wengine wanaachia wale wafanyakazi wa nyumbani. Unapata mzazi hayupo. Anapoingia nyumbani, huingia akiwa amechelewa, napata mtoto ashalala, asubuhi ameamkia kazini. Wazazi tujaribu kufika watoto wetu karibu, tukaweze kuelewa shida zao ili tukaweze kuwasaidia. Na mwanafunzi nawe, mtoto naye aweze kusikiza maoni ya mzazi wake na mwalimu wake ili aweze kufanikiwa maishani. Naam.
Naam, shukran sana Naomi Kerubo. Basi mpenzi mtazamaji wa Mizani, amekuwa ni teacher au kipenda Mwalimu Naomy Thomas Kerubo, tukiweza basi kuzungumzia swala la walimu na taaluma ya walimu, ikiwa basi ndio maadhimisho ya siku ya walimu Kenya, ikiwa ni miongoni mwa mataifa ambayo basi yameweza kuadhimisha siku ya walimu leo Alhamisi Oktoba 5 mwaka 2023. Toka Mizani, mpenzi mtazamaji, mimi ni Dickens Luvanda na mtangazaji mwenza wa ishara ni basi amekuwa ni Boniface Muriithi. Kwa heri ya kuonana tena.